Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Jina langu naitwa Askofu Dr. Jonas Mkane toka Iringa, jimbo la Iringa Kaskazini. Nimekuja hapa kwa ajili ya huduma ya neno la Bwana kusema na wewe maneno ya Mungu. Ujumbe wetu ambao napenda kushirikiana na wewe unasema, Bwana anakuja kwako kama aliyemhitaji. Bwana anakuja kwako kama aliyemhitaji. Na ujumbe huu ni wa maana sana, usikilize kwa makini. Bwana anakuja kwako kama yeye ni mhitaji. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 18. Napenda kusoma. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitao Sikari, karibu na ile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu na naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kisima cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umepata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo? Alitupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisipate kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo, nenda kamwite mumeo hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye siye wako, sio mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba unabii. Tuombe. Baba, naomba ulibariki neno hili ambalo watumishi wako tunaenda kulitafakari, na kila mmoja anayelisikia neno hili likamguse katika maisha yake. Nguvu zako na mkono wako upate kwa juu yake. Bwana, kamhudumie sawa sawa na ahadi zako. Baba, tunajiweka wakfu mbele zako kwa utukufu wako, ni kwa jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mpendwa, ujumbe wetu kama nilivyosema awali kwamba Yesu anakuja kwako kama muhitaji. Yesu anakuja kwako kama muhitaji. Hapa habari ambazo tumezisoma, tumemuona Yesu alikwenda pale nchi ya Wasamaria, sehemu ile ya kisima cha Yakobo, akawa ameketi katika kisima kile.
akingoja ni nani atakayekuja. Ukweli alionekana kama aliyekwenda kutafuta maji, lakini Yesu hakuwa anatafuta maji. Yesu alijua kwamba atakuja mwanamke mhitaji. Mara akatokea mwanamke mwenye sifa ya ajabu, sifa mbaya. Mwanamke huyu alikuwa ni kahaba. Mwanamke huyu alitembea na wanaume za watu. Mwanamke huyu Samaria haikumpenda kabisa. Mwanamke huyu alikuwa aliyeteka wanaume za watu. Lakini sasa anafika kisimani, anamkuta mwanamume wa Kiyahudi ameketi kisimani. Mara alipofika, Yesu akamwambia, nakuomba nipe maji ninywe. Mwanamke akaanza kung'aka, akamwambia, Bwana, imekuwaje leo? Wewe ni mwanaume wa Kiyahudi, mimi mwanamke Msamaria, hatuchangamani. Unaniombaje maji mimi mwanamke wa Kisamaria? Maana hakuna uhusiano. Lakini Yesu akageuza ujumbe wake, akasema, kama ungalijua karama ya Mungu na ni nani akwambiaye anaomba maji anywe, wewe ungelimuomba yeye akupe maji. Yule mwanamke akasema, haiwezekani, mbona kisima hiki sisi tulipewa na baba yetu Yakobo, yeye mwenyewe aliyanywa maji hayo, watoto wake, wanyama wake, tena akatukabidhi sisi. Halafu kisima hiki ni kirefu, unayapata wapi maji hayo ambayo nataka kutupatia au kunipatia mimi ninywe? Yanatoka wapi? Yesu akasema, kila mtu anayekuja kuchota maji hapa ataona kiu tena na atarudi tena, lakini atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu tena wala hatahitaji kurudi hapo. Oh, yule mwanamke aliguswa sana, akasema, kama ni hivyo Bwana, ninakuomba unipe hayo maji. Yesu akabadilisha ujumbe, akamwambia, siwezi kukupa peke yako, na kuomba ukalete na mume wako ili unywe wewe pamoja na mume wako. Mwanamke akasema, hapana, mimi sina mume. Yesu akafika kwenye hitaji la yule mama, akasema, hapo umesema kweli kwamba huna mume, maana una wanaume wanne na uliye naye ambaye ni watano sio wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akashangaa, mtu ambaye hajakaa nyumbani mwake, mtu ambaye sio Msamaria, mtu ambaye hakai pale Samaria, amejuaje habari zake? Akasema, natambua ya kwamba wewe ni nabii. Ndugu zangu, Yesu Kristo anajua mahitaji yako. Yesu Kristo anajua shida zako, lakini anakuja kwako kama vile yeye ana haja, kama vile yeye anahitaji kitu. Yesu hahitaji kitu, anahitaji akusaidie wewe. Yesu alitaka kumsaidia yule mwanamke Msamaria. Yesu alitaka kumbadilisha yule mwanamke Msamaria. Na ukisoma Biblia pale chini inasema wazi, yule mwanamke alienda pale kisimani akiwa amechukiwa na watu. Alienda pale kisimani akiwa ana watu wanamtazama, wanamtema mate, maana tabia zake zilikuwa mbaya. Lakini alipokutana na Yesu alirudi chombo kipya, alirudi ni mhubiri wa Injili, akatangaza akasema, njoni mumtazame yeye aliyeniambia habari zangu zote. Kwa hiyo Yesu alibadilisha maisha ya mwanamke kahaba akawa chombo kizuri. Na Yesu ana uwezo wa kubadilisha hata maisha yako ukawa chombo kizuri. Yesu anaweza kufanya kitu ambacho hakifai kikawa kinafaa. Yesu anaweza kuyagusa maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu fungua moyo wako kwa Yesu. Anasema na wewe leo katika ujumbe huu. Anakuja kwako kama mwenye shida fulani, anakuja kwako kama mhitaji, lakini ukweli Yesu hahitaji kitu, ila wewe unahitaji kitu. Kwa maneno haya nataka nikwambie, Bwana analo jambo jipya anataka kufanya kwako leo. Kama alivyofanya kwa mwanamke Msamaria, atafanya na kwako. Kama alivyombadilisha mwanamke Msamaria, atakubadilisha na wewe. Kama alivyombariki mwanamke Msamaria akawa chombo kizuri badala ya kibaya, atafanya na kwako. Hivyo napenda niombe pamoja na wewe kwa ajili ya maneno haya. Uyape nafasi moyoni mwako, maana Bwana anataka wewe uwe chombo chake. Bwana anataka akutumie. Mwanamke aliacha mtungi Badala yake alirudi na habari njema. Aliacha habari zake mbaya, alirudi akiwa chombo cha kumhubiri Bwana. Bwana atakutumia katika kizazi hiki. Bwana hajali wewe umepita mahali gani, lakini ana uwezo kufanya chombo chake. Hebu niombe pamoja na wewe sasa. Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya baba huyu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mama huyu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya kijana huyu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya msichana huyu. E Bwana, ni kweli wewe unasema na moyo wake kama ulivyosema na mwanamke Msamaria. Umekuja kwake kama vile unahitaji kitu kwake, lakini ukweli Yesu, wewe huhitaji kitu, ila unataka umtumie kama chombo chako. Bwana mbadilishe, Bwana mguse, Bwana mfanye kwa chombo chako, nguvu zako zitiririke ndani yake sawa sawa na ahadi zako. Ninakuamini Bwana kwamba wewe unafanya jambo jipya katika maisha ya baba huyu, kwamba wewe Bwana unafanya jambo jipya katika maisha ya mama huyu. Wewe Bwana unafanya jambo jipya katika maisha ya kijana huyu na msichana huyu. Bwana mtumie kipekee kama ulivyomtumia mwanamke yule Msamaria, awe chombo chako kuanzia leo. Nguvu zako na Roho wako Mtakatifu ashuke ndani yake. Bwana mtakase, Bwana mfunike na nguvu zako. Ninaomba na kumkabidhi mikononi mwako katika jina la mwana wa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.